Karibu kwa taarifa zetu. Maafisa 9 wa usalama katika eneo bunge la Bahati kaunti ya Nakuru wamesimamishwa kazi baada ya watu 10 kufariki baada ya kubugia pombe haramu katika eneo la Hodi Hodi wiki iliyopita. Miongoni mwa waliosimamishwa kazi ni naibu kamishna wa Nakuru Kaskazini Geofrey Mayama, kamanda wa polisi wa Bahati Bernard Wamugunda, OCS wa Kiuguni, machifu na manaibu wa maeneo ya Thayu na Kabatini. Mratibu wa bonde la ufa George Natembeya anasema kuwa maafisa hao wako na siku 21 kuonyesha ni kwa nini hawafai kufutwa kazi. Natembeya ametoa onyo kali kwa kaunti zote za bonde la ufa akisema kuwa vita dhidi ya pombe haramu vitaendelea.
Tumefanya uchunguzi for the last few days, na wale watu ambao wako culpable kwa sasa ni wale maafisa wetu wa usalama wa Nakuru North, County Security, Sub County Security Committee ya Nakuru North. Na tungependa kutangaza ifuatavyo ya kwamba Deputy County Commissioner wa Bahati North, Bwana Godfrey Mwami Mayama ambaye ni senior DCC amekuwa interdicted kuanzia leo. Namba 2, Bwana Bernard Wamugunda ambaye ni Sub County Police Commander wa Bahati wa Nakuru North kule Bahati pia amekuwa interdicted leo. ACC wa Kiamaina ambaye ni DO Bwana Isaac Ooko amekuwa interdicted. OCS wa Kiuguni Police Station Bwana Solomon Wamae amekuwa interdicted. Sub County Sipu Commander Bwana Robert Maina amekuwa interdicted. Interdicted na take effect immediately. Chief, area chief na assistant chiefs wa sehemu hiyo wamekuwa interdicted pia, na nataka kwa kutuma acting DC leo, acting OCPD atatumwa leo, acting ACC pia, no, not acting ACC, ACC atabadilishwa, yule amekuwa interdicted tunatuma ACC mwingine mpya, na tutaanza mipango ya kuweka machief ambao wanaweza kufanya kazi vizuri.